Akizungumza katika maadhimisho ya kutimiza miaka 77 ya Umoja Mataifa huko katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, amesema wahudumu wa afya wa kujitolea wana jukumu kubwa katika kuwafikia wananchi kuanzia ngazi za chini ili kuondokana na mazingira hatarishi.
Hii ni ishara tosha ya kutambua jukumu muhimu kabisa na umuhimu wa CHVs katika kukabiliana na changamoto za maendeleo ambazo ni pamoja na kutengeneza fursa sawa ya upatikanaji wa huduma bora za kijamii na afya kwa watu wote.
Mratibu mkazi wa ofisi za Umoja Mataifa Tanzania Shalini Bahuguna na mratibu wa ofisi za Zanzibar Dorothy Temu wamesema shirika hilo lipo mstari wa mbele katika kuhakikisha jamii inakuwa na ustawi kwa maendeleo endelevu.
Kwanza tulikuwa tunafanya mambo ya amani, peace and security, alafu sasa hivi tumeendelea kwenye mambo ya development.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma akizungumzia mikakati iliyowekwa na Umoja Mataifa amesema serikali inahitaji ushirikishwaji wa jamii ili kuweza kuimarisha ustawi wao.
Mikakati mingi ambayo imewekwa inayowalenga wanawake na watoto inategemea ushirikiano wenu katika ngazi za jamii huko chini na kuwahimiza kufanya kazi kwa karibu na makundi ambayo yanafanana.
Katika risala yao, wahudumu wa afya ya jamii wa kujitolea wamesema licha ya kufanikiwa kuihamasisha jamii kufika katika vituo vya afya kwa kupata huduma, bado baadhi ya vituo hakuna vifaa vya upimaji na uchunguzi kutokana na uhitaji wa jamii. Shirika la Umoja Mataifa lina jumla ya mashirika 11 yanayofanyia kazi zake Zanzibar kati ya 23 yaliyopo duniani, likiwa na malengo ya kupinga umasikini, kutetea haki za wanawake na watoto. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.